Tumewaelimisha wakulima juu ya matumizi ya sahihi ya mbolea, lakini kitu kikubwa ambacho tunakiangalia zaidi ni kupima afya ya udongo. Akishapima afya ya udongo, mkulima huyo atatambua sasa udongo wake una upungufu wa virutubisho gani. Upungufu huo ndio utakaompelekea yeye kutambua ni aina ipi ya mbolea aende kuinunua kwa wakala ama kwa msambazaji wa mbolea. Lakini pia akishatambua sasa hiyo mbolea anayoenda kuitumia shambani, lazima azingatie kanuni nne. Kanuni ya kwanza ni mbolea sahihi. Mbolea sahihi kwa nini? Kwa sababu kila ardhi ina uhitaji wake na kila zao lina uhitaji wa virutubisho vyake. Lakini namba mbili, kiwango. Tafiti zinasema kiwango sahihi cha kuweka shambani kwa kila mche ni gramu 4 mpaka gramu 5. Kwa hiyo mkulima ni lazima azingatie kiwango kinachotakiwa shambani. Kanuni nyingine ni muda sahihi. Muda gani mwafaka anaweka mbolea shambani? Wakati mbolea ni wa kupandia, ya kukuzia pamoja na kuzalishia ama kubebeshea. Mbolea ya kupandia tunasema aiweke shambani kama ni mahindi, angalau mahindi yakiwa na majani mawili mpaka majani manne ndio anaweka mbolea ya kupandia. Na mbolea ya kupandia inahitaji kirutubisho cha phosphorus. Kwa nini phosphorus? Kwa sababu ndio inayofanya mmea uweze kuwa na mizizi mingi. Kuwepo wa mizizi mingi ndio unaofanya mmea uweze kupokea virutubisho kutoka kwenye udongo vipatikane kwenye mmea. Lakini tunakuja mbolea ya kukuzia, tunazungumzia mbolea ya kukuzia kwa maana iwe na kirutubisho cha nitrogen. Kwa nini nitrogen? Kwa sababu ndio inayofanya mmea uweze kuwa na majani mengi, lakini majani hayo yawe na rangi ya ukijani kibichi. Ukijani kibichi ule ndio unaozalisha chakula kwa ajili ya kufanya mmea uzae na ukue na uweze kuleta matija ambayo inatakiwa. Na mwisho anatakiwa abebeshee kwa kutumia aina yoyote ya mbolea ambayo yenye NPK ama calcium ama K plus. Sasa wakulima wengi ambao tumekuja kubaini changamoto wakati tunafundisha hapa, wengi wanatumia mbolea pasipo kujua kwamba anahitaji nini, zao lake linahitaji nini. Na sisi tumejaribu kuwaelimisha na wengi wameelewa. Na kikubwa walichokiomba ni kuhakikisha kwamba elimu hii tunaendelea kuitoa kwa wakulima walio wengi, ili mwisho wa siku waweze kutumia mbolea kwa kuzingatia mahitaji ya zao na mahitaji ya udongo.